Hii sio bure, kuna watu watakuwa walikuwa wanafua maeneo haya. Si unaona sio kwa uchafu. Mungu tu anatulinda kwa kweli.
Ila mimi sirudi tena. Hii ndio wangu wa mwisho.
Wewe unahisi bila wewe mimi nina ujasiri wa kurudia peke yangu?
Na wewe siku moja moja mjiani zamzam na kaka.
Sio kwa Silva yule. Mbishi yule kama kitu gani? Yeye anaweza kula. Kwenda si wapi huko basi. Lakini
mmeendeke sana wewe na kaka. Ningekopa mnagiana kazi. Angekuwa anafanya kazi yake, najua kazi yangu ni kazi yangu. Angekuwa kwa mwendekeza kaka.
Kirahisi rahisi tu akubali kuja huko subutu.
Ndio hapo ukiondoka ndio
Msijazie sana, si unajua eh? Ila ataumbuka nikiolewa.
Mbona ndio hapo kutafuta mke. Na sijui kama atampata. Wewe usiogope, usiogope. Usiogope.
Unaona tu hapo unapepa na upepo hapa mwembeni. Unalala.
Hapa bana usingizi mzuri sana. Pole.
Pole pole saidii siku moja moja wewe unasemaga mdogo wangu twende wote. Unajua milima huku inapochosha. Mwenzangu, nikwambie. Naomba kuanzia hii leo usio una tabia kuniamsha asubuhi asubuhi mimi kwenda kule kisimani. Sijui umenielewa? Nakuomba tena nakuomba.
Kwaje mdogo wangu, mbona unajiapisha kiapo kikubwa namna hiyo?
Tuliokutana nayo leo, Mungu tu ndo katulinda.
Niambie, vitu gani hivyo?
Yaani wakati tunatoka kisimani tumekutana na mtu wa ajabu. Mchafu, unajua mchafu? Chizi si chizi, mtu sijua alowe, hata sijamuelewa. Kila nikijaribu kumtathmini mpaka dakika hii sijamuelewa yule mtu ni mtu wa design gani.
Mdogo wangu, hebu naomba niambie, huyo mtu naye zani kwamba ni chizi si anafananeje? Yaani ukimwangalia kwa haraka haraka ni mtu ambaye unamtambua?
Kwa maana vile nilivyomuona tu kwa haraka haraka niliogopa hata kumwangalia sana usoni. Isipokuwa nitamtambua kwa mavazi yake jinsi alivyovaa. Haeleweki hata kidogo. Yaani yule kaka kama sio kapungukiwa na akili, sijui, yule sio binadamu wa kawaida kabisa. Sasa sisi watoto wa kike asubuhi asubuhi kule kisimani, siku utanikuta dadako huko shapigwa mapanga. Kwa kabisa uniamshe. Ambia hivi. Allah, kama unaniamsha tunaenda wote hiyo asubuhi.
Nilichogundua wewe mdogo wangu, wewe ni muoga.
Wewe sio uoga wewe. Wewe mtu wenyewe umemuona?
Aisha rafiki yangu, mimi nishaongea na mama kuwa asiniamshe asubuhi wala ile jioni kuniambia nikachote maji kisimani peke yangu. Alafu mama mwenyewe akuonesha kuwa kama amekubaliana na mimi nilichomwambia. Alihisi tu mimi mvivu, sihitaji kufanya kazi.
Hata mimi nimemwambia kaka Silva hivyo hivyo. Tena nikamwambia kuanzia leo usifikirie kabisa wazo la kuniamsha asubuhi asubuhi kwenda kisimani. Lakini kijana wako anasema mzuri tu. Si kala vya nani mpaka amemhukumu vile.
Ninahitaji la mtu yoyote. Wewe unajua shida za ulimwengu. Watakuwa wamemfanyia figisu figisu zisizoeleweka.
Yaani mimi ndo maana nasemaga ni heri ukutane na mnyama kuliko na binadamu. Binadamu si wabaya.
Umeona? Ha.
Sasa shogangu, nifumue basi.
Ushaanza tena. Nikishakuona nisipeleka nyumbani kwetu.
Nitakusindikiza wewe nawe mashauri tu unalinga wewe.
Wewe kichaa. Wewe kichaa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sisi ndio wenyeji wa hili eneo lote. Umeelewa? Ujaji wako katika hiki kijiji umeleta taharuki kubwa. Kuanzia vijana, wazee, wakina dada, wote wanashindwa kujua ni mtu wa aina gani. Sasa nakwambia jambo moja. Ondoka haraka katika hiki kijiji. Hatutaki ujaji wako hapa. Umeelewa? Tafuta sehemu nyingine ya kwenda kuishi huko, sio hapa.
Mimi nimekusikiliza brother, lakini nataka nikwambie, siku zote furaha ya kila binadamu huondolewa na fikra zake yeye mwenyewe. Mimi sio watu wa jamii yako. Nenda kawatoe hofu, nenda kawaambie mimi sio mtu ambaye naweza kuwapa madhara ama kuwaletea madhara katika kijiji hiki. Mimi ni mtu wa amani, lakini japo katika moyo wangu ama katika akili yangu najua kuwa sio wao bali ni wewe. Mimi nikwambie tu, ondoa hofu ili uwe huru na maisha yako, na wakati mwingine ujipe matumaini kwamba mimi siwezi kukudhuru, na unitazame mimi kama mtu wa kawaida katika kijiji hiki, alafu baada ya kunitazama uone kama mimi naweza kukudhuru wewe binti.
Kwani wewe ni nani? Na umekuja kufuata nini katika kijiji hiki?
Safi sana. Kwanza mimi nikupe hongera sana kwa sababu ya kuweza kuwa jasiri na kuweza kusimama na mimi, japo wapo watu wa jinsia yangu ambao walishindwa kusimama na mimi. Binti, mimi nikwambie tu nakutuma, nenda kawaambie wana kijiji, mimi sio mtu mbaya, mimi ni kama wao, na nimekuja katika kijiji hiki kwa sababu ya wao. Lengo langu nataka nirudishe matumaini yaliyopotea na kuamini ya kuwa nyinyi hamwezi kuwa kama watu wengine.
Rukia, yaani sitaki kukuamini hata kidogo. Umepata wapi ujasiri wa kusimama na yule chizi mwenda wazimu na kukaa naye, kusimama naye, kuzungumza naye mawili matatu, wakati wewe ndio ulikuwa wa kwanza siku ile kisimani kuniambia Aisha yule mtu hana akili timamu? Hebu acha uongo bwana, shogangu, badilika.
Kiza basi Rukia.
Ai bwana, niache bwana.
Sio kama yule mtu mimi hapa nilimuita nikaanza kuongea naye. Hapana, aliniita mwenyewe, lakini alinitoa kwanza taharuki. Alivyonitoa taharuki hata sikumuogopa. Nilipata ujasiri wa kuzungumza naye maswali kama mawili matatu hivi. Nilimuuliza unaitwa nani na umetoka wapi na amekuja kufanya nini katika kijiji hiki?
Ehe. Akasema anaitwa nani?
Alisema anaitwa Machindo.
Ila inataka moyo kusimama na mtu wa design kama ile na kuzungumza naye. Uwe naye kiboko.
Hapana bana.
Kabisa unamuuliza unaitwa nani, anakuambia Machindo. Mmesimama wapi kwanza?
Ndugu yangu, muonekano wako unaonekana kama huna akili, ila maneno yako yanaonekana yana akili. Kwa nini?
Mimi nikwambie kijana, inawezekana wewe ukaniona mimi nina akili, na kuna uwezekano mkubwa sana wanakijiji wa kijiji hiki chote wakaniona mimi nina akili kama tu watatumia akili.
Naomba kukufahamu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Machindo.
Bwana Machindo, kama itatokea mimi naenda kuwaambia wanakijiji wote kwamba wewe una akili, alafu ikatokea hauna akili, je, itakuwa nimekitendea haki kijiji?
Vizuri sana. Mimi nakutuma na ninakuagiza, nenda kawaambie wanakijiji wote kwamba mimi nina akili, lakini ili wanielewe inabidi watumie akili kama wewe ulivyo na akili.
Imekuwa ni vizuri tumekutana kwa sababu nilipanga jioni nije nyumbani kwako. Sasa mwenyekiti, kuna tatizo moja ambalo lipo machoni kwa watu na masikioni kwa watu ambalo linaleta sintofahamu. Tumeingiliwa na chizi hapa kijijini kwetu. Alafu ukizingatia mwenyekiti, huyu chizi hatumjui hapa kijijini, kuanzia wakina mama, watoto, wazee. Tumekuwa tuna taharuki kubwa kuhusu huyu mtu juu ya ujaji wake katika kijiji chetu. Mwenyekiti, huyu mtu atakuja kuleta madhara kwa sababu tayari ameshaanza kueneza sumu. Hatuwezi kujua mtu ametoka wapi. Hapa kijijini hana mama, hana baba, wala hakuna ndugu yake hapa kijijini. Naye kama mwenyekiti umekaa tu, nini maana mwenyekiti wako? Unafanya kazi gani hapa kijijini?
Samahani, naomba unisikilize. Kwanza utambue mimi ni mwenyekiti. Alafu sijaelewa kwamba maneno unayozungumza unanielekeza kazi, unanipa taarifa ya jambo fulani, ama unanilaumu.
Mwenyekiti, mimi nakupa taarifa ila sikulaumu. Nakupa taarifa. Wewe kama mwenyekiti wa kijiji hiki na sisi kama wananchi tulikuchagua wewe, maana yake haya majukumu yote uyasimamie. Maana ya mwenyekiti, maana yake mtu yoyote mgeni anayekuja katika hiki kijiji anatakiwa atoe taarifa. Sasa yule mtu hawezi kupata taarifa kwa mtu yoyote kwa sababu hana ndugu. Wewe kama mwenyekiti umekaa na unamuona kila siku anatembea, taarifa zake najua unazo. Atakuja kuleta madhara hapa mwenyekiti, ili swala litakuja kwako na wanakijiji wote tutahisi wewe hii mambo unaijua hii, huu mchongo wote unaujua.
Nitalifanyia kazi swala lake kwa sababu si yupo kwenye kijiji changu na umenipa taarifa, basi nitalifanyia kazi.
Ndio. Lifanyie kazi mwenyekiti, huyu mtu hatutaki kumuona hapa. Wanakuwaga chinja chinja wale mwenyekiti, usimwache.
Ukisema hivyo unakosea. Utakuwa unamhukumu mtu wakati hauna ushahidi.
Mwenyekiti, ushahidi wa tatizo lake ni kwamba huyu mtu ni mgeni katika kijiji chetu, hatumtaki.
Basi sawa, nitalifanyia kazi.
Nimekuelewa mwenyekiti, sitaki hata mkono wako.
Hey, wewe kijana, hebu amka.
Mwenyekiti, kwanza mimi nikupe heshima yako, lakini pia mimi nikwambie tu, acha kutumia mamlaka yako vibaya kwa shinikizo la watu fulani au viongozi fulani. Mimi najua mwenyekiti, heshima yako wewe ni kubwa sana katika hiki kijiji, lakini hapo najua wewe unafanya hayo yote sio kwa mamlaka yako na wala sio kwa nafsi yako mwenyekiti.
Hivyo kijana, kwa nini unapenda kuongea maneno maneno ya kugeuza geuza, maneno mengi mengi? Hivi ufahamu kwamba hichi kijiji kina wenyewe?
Mwenyekiti, mimi nakusisitiza tena, mimi sio mtu mbaya na sijawahi kumdhuru mtu yoyote katika kijiji hiki na wala sijawahi kusababisha matatizo yoyote katika kijiji hiki. Lakini mwenyekiti, narudia tena na kusema, sio wewe na sio nafsi yako. Na kama ukikaa ukitulia mwenyekiti, utaelewa hiki ninachokwambia.
Sasa hebu nisikilize. Nakupa muda. Ukishamaliza yaani ukishaamka unitafuta. Sawa?
Mwenyekiti. Dada yangu, mimi nilitaka kupita lakini nikaona hapa nisipite. Huo uoga ulionao ungekuwa unautumia kila sehemu, nina uhakika wa asilimia kubwa nyinyi wanawake wengi msingekuwa waovu.
Kivipi? Mbona sikuelewi?
Utanielewa tu. Yaani uoga uliokuwa nao dhidi yangu mimi ni wa kijinga sana. Pengine Unaweza ukaniogopa mimi kwa dhana ulionayo, lakini pia kumbe wakati mwingine ukawa na mwanaume aliyenizidi umri mimi na ukajiona uko salama kwa dhana yako. Nyinyi wanawake mlio wengi, uoga wenu upo katika maneno tu, lakini sio katika kufanya ngono. Na ndio maana asilimia kubwa ya wanawake nyinyi mnadiriki kutembea mpaka na mababu zenu. Wajinga nyinyi.
Siku kadhaa zilizopita kuna maneno uliniambia kuhusiana na yule chizi kuwa ana maarifa sana na anaonekana ni mtu aliyesoma.
Kilichokufanya mpaka usadiki maneno yote?
Mwenzangu, katika pitapita zangu leo nikakutana naye hapo kati. Shogangu aliongea maneno mazuri kiasi kwamba hata mtu mwenye akili zake timamu hawezi kufikiria kuongea maneno kama yale.
Aisha rafiki yangu, wewe usulibisha eh. Usulibisha eh.
Wewe katika hali ya kawaida lazima nibishe. Wewe jitu kama lile lichafu, chizi sijui aongee pointi kama zile ambazo ulinielezea. Hapana, nisingeweza kuamini. Alafu na shogangu unakujua una asili ya uongo uongo.
Umeona umeanza kukariri? Haya, nimekula kwako ndugu yangu.
Yaani nakwambia katiririka, nimemsikiliza lakini alivyomaliza nilitamani nishike viatu nikimbie. Maana wale si unajua wachelewi kubadilika, kuna muda wanatulia, kuna muda vinatibuka. Nikasema huyu vikitibuka kimtia roba. Hapatoshi. Na tulikuwa wawili, tusiachane na hayo bwana. Nikupitie baadaye kwenye kuni.
Mimi leo siendi, labda kesho.
Au unawazo mwenzangu?
Amna,
Nimeishiwa kabisa hata za kuchemshia maji sina.
Mimi nimechoka basi, kama utachukua chukua hapo mkapi hivyo. Uende, mimi leo mpaka kesho.
Shoga imidifu ndo za midifu itanivishia kitu gani?
Basi kafuata.
Naishaua wewe.
Nimechoka nimekwambia.
Kama ndio hivyo tuacha tu, nende nikambembeleze ile kivuruge wangu. Si unajua kangu jinsi alivyo. Umbembeleze ndo wakubali. Kwa hiyo kama vipi ngoja niende mimi. Anipeleke.
Haya bwana, karibu ndugu yangu.
Maana peke yangu sijakutana na yule mwendazimu wako ule.
Poa bwana, karibu.
Wewe kichaa. Hebu amka hapa. Amka. Huu mchikicha tujapanda kwa ajili yako. Umesikia? Umesikia? Nisikilize kwa makini. Leo hii, usiku wa leo, fanya kuondoka katika hiki kijiji. Maana uwepo wako hauna faida. Hauna faida yoyote. Na kuchukia wewe kichaa wewe. Wewe.
Watu kama nyinyi ndio wale watu ambao wanaotumia akili nyingi sana wakati wa kulenga kinyesi kwenye tundu la choo.
Usinitukane. Usinitukane. Wewe unijui wewe.
Mimi sikutukani brother. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe ulitakiwa ujue ujaji wangu katika kijiji hiki una faida gani? Ama una vitu gani? Au pengine mimi nina umuhimu gani katika kijiji hiki? Wewe unaona mimi sina umuhimu na ndio maana unanifatafata kila muda. Basi utakuwa ni mjumbe wa nyumba kumi. Na kama sio mjumbe wa nyumba kumi, utakuwa ni mtu mwenye wadhifa fulani katika kijiji. Maana kila siku umekuwa ukinifuatilia sana. Basi mimi nikuombe tu, kama inawezekana, tumia wadhifa wako.
Wewe siku zote kichaa hana faida sehemu yoyote. Nakwambia uondoke. Usiku wa leo uondoke.
Huyu inaonekana huyu ni mbabe wa kijiji hiki. Maana kila muda anakoroma sana. Mara
Kaka yangu Machindo, mimi nimekubali kuwa karibu yako kwa sababu naamini wewe ni mtu mwenye akili zako timamu, mwenye mawazo sahihi na una ufahamu mkubwa kwenye hiki kijiji. Na nimewakataa wanakijiji kuungana nao kwa kuamini wewe ni mtu uliyepungukiwa na akili. Sasa nikuulize, je, nafsi yako ipo tayari mimi kuendelea kuwa karibu na wewe?
Vizuri sana. Unajua siku zote kila anayesema kweli Yuko tayari kujenga uadui na yule anayemwambia ukweli. Na kila anayesema uongo basi naye pia yuko tayari kujenga urafiki na yule mtu anayemwambia huo uongo.
Kwenye hili mbona kama uko tofauti? Kwa sababu mimi naamini mtu mkweli ndio rafiki wa yule anayeambiwa ukweli, na mtu muongo anakuwa adui na yule mtu anayemwambia uongo. Mbona kwako wewe uko kama tofauti, yani la huku lipo huku na la huku mweka huku? Hiyo ikoje hasa?
Mimi nikwambie tu, kwa sababu wewe umekubali kuwa na mimi, basi mimi nataka nikupe vyeo vifuatavyo. Nitakupa ukopro, lakini pia nitakupa usergeant. Kama itoshi nitakupa ujenerali, yani cheo kikubwa sana, japo sitokubandika nyota. Na sitokubandika nyota kwa sababu sasa hivi mimi nakufanya wewe kama kuruti, kwa sababu unajua kitakachotokea mbele.
Machindo, wewe unadhani nini kitatokea huko mbele ya safari?
Nasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu unajua ukaribu wako wewe na mimi utaleta mtafaruku mkubwa sana katika kijiji. Na hapa unatakiwa ukubaliane na haya yafuatayo. Ukubaliane na dharau, yaani kudharaulika na wanakijiji wote. Ukubaliane na kebei, watu kukukebei kila unapopita. Lakini pia kama haitoshi, ukubaliane na mambo yatakayotokea makubwa, yaani wewe kufananishwa na mimi ambaye ni chizi.
Mimi nimekuelewa na nipo tayari kwa chochote.
Mimi nikwambie tu, kuna wakati usijifanye sana umeelewa hali ya kuwa hujaelewa. Hebu tafakari kwanza.
Ndugu yangu wewe, ninavyokuamini wewe na ujasiri wako na utunzaji wa familia, inakuwaje mdogo wako ukampe bwana Mwalami anatoka naye tena? Mwalami wakati unamjua katika watu ambao hawaeleweki kijijini hapa, Mwalami mwenyekiti wao.
Hebu niambie, unamaanisha nini?
Mwalami ana mahusiano ya kimapenzi na mdogo wako, alafu wewe unaangalia tu. Mwalami yule mtu mwenye dhambi kijijini hapa, tena katika watu wenye dhambi yeye akaunti yake imejaa, kwa kuweka dhambi tena hakuna.
Nashukuru sana Mr. Matekete. Lakini hebu naomba uniambie, hili jambo unalolizungumza una uhakika nalo? Unanieleza jambo ambalo una uhakika? Una uhakika nalo Mr. Matekete?
Mia mia. Tena mimi inaniuma. Yule Mwalami mtu gani Mwalami yule?
Sawa, mimi niseme nashukuru sana ndugu yangu kwa taarifa. Lakini nizungumze jambo moja kwamba mimi Mwalami namfahamu, namtambua vizuri. Hilo jambo mimi nitalifanyia kazi, wala usijali. Niseme tu nashukuru kwa taarifa yako nzuri.
Mwalami wewe umfahamu? Mwalami ungekuwa unamfahamu ile ushalijua muda mrefu sana. Lakini wewe Mwalami umuelewi. Mwalami ni muuni. Wewe muangalie kwanza kichwa chake alichonyoa kama kaburi la mtoto mdogo. Alafu unamleta kwenye familia yako mtu kama yule atakuzalia vitu gani unadhania?
Haiwezekani.
Kama ulivyosema, kalifanyie kazi. Brother, haina shida, lakini mimi inanikera sana. Sio kukufanyia hivyo wewe Mwalami.
Sawa. Sawa ndugu yangu, nashukuru. Hivi ni kwa nini umekuwa unajihusisha na masuala ya mahusiano wakati unajua fika nilishakukataza na hayo mambo? Wewe bado binti mdogo. Alafu kingine, kama ulikuwa hujui, wanaume sisi ni waongo, watakudanganya, watakuuliza. Wanaume na maneno mazuri sana. Alafu kama ulikuwa hujui, hii leo hii ninachokuambia ni mara ya mwisho. Sitokuja kukuambia jambo lolote kuhusu mahusiano. Sitopenda kukuona ukija kujutia siku, aidha ukishika tama na kulia kisa mahusiano, aidha kuna kiungo chochote katika mwili wako ukaja ukajutia zaidi kwamba kwa nini niliingia katika mahusiano wakati wewe bado binti mdogo. Aisha, mimi nakwambia, nakufundisha, fanya malengo yako. Alafu kama unahisi kuna mwanaume ambaye anakupenda na mwenye mapenzi ya kweli, mlete kwangu aje azungumze na mimi. Mimi ndo nitakaye kaa hapa na kukufuta machozi. Sasa mimi hutonihusisha na swala lolote lile. Nakwambia wewe bado ni binti mdogo, usijihusishe na masuala ya mahusiano.
Hivi Maarifa, kwa nini tangu ufike hapa kijijini umekuwa maarufu sana? Kila mtu anakuongelea wewe, wengine kwa mabaya, wengine kwa mazuri. Ni kwa nini?
Vizuri sana binti. Mimi nikwambie tu, inawezekana watu wakawa wananiongelea kwa mazuri kwa sababu tu ya ushauri wangu na yale mambo ambayo mimi nawaambia. Lakini pia inawezekana kuwa watu wananiongelea kwa mabaya katika kijiji hiki kwa sababu ya muonekano wangu ama nawakera kwa maneno yangu.
Na kama mtu anataka ushauri kutoka kwako, unaweza kumsaidia?
Ya.
Mimi nina mpenzi wangu mpya, tena ni mpya kabisa, na kuna mambo tumeyapanga. Sasa sikuhitaji nimkosee wala yeye hanikosee. Nifanyaje fanyaje mpaka tufikie pale kwenye malengo yetu?
Katika siku ambayo nimefurahi leo, nimekutana na binti ambaye umenifurahisha sana. Na hii inatokea sehemu nyingi sana. Lakini kwa sababu leo nimepata nafasi ya kukutana na wewe, wacha nikwambie ukweli. Yaani mimi nikwambie tu binti, kwa umri uliokuwa nao wewe, nikikukadiria haraka haraka, si chini kati ya miaka 25, 26, 27, 28 mpaka 29. Si ndio?
Kweli.
Sasa unawezaje kuniambia kwamba wewe una penzi jipya? Unachotakiwa kusema kwamba nyinyi mnaendeleza mapenzi na sio kama mna penzi jipya. Yaani mwenzako anaendeleza mapenzi yake kwako na wewe unaendeleza mapenzi yako kwake. Na nikwambie kitu kimoja ambacho kijui, kitu kipya ni kile kisichotumika. Kwa hiyo wewe na mwenzio wote mmeshatumika.
Lakini bado hujanijibu swali langu. Tufanyaje fanyaje ili mradi tufikie kwenye malengo yetu? Mbona unataka kunikera?
Jamani, binti, umeshasahau kama wewe umekuja hapa ukaniuliza kwamba je, unaweza kunishauri? Nikakujibu ndio, naweza kukushauri. Lakini sasa hivi umeshaingiwa na chembe chembe za kunichukia kwa sababu ya ukweli wangu, kama hao ambao ulisema wewe wananichukia. Na hiki ndicho kinachopelekea mpaka watu wengine katika kijiji hiki wanichukie. Mimi nikwambie tu, kwa sababu sasa hivi hauko sawa, ili nikupe jibu la swali lako, nitafute wakati mwingine. Kwanza nashukuru sana kwa kuweza kutenga muda wako kwa sababu yangu. Kwanza mimi nashukuru sana kwa kunipa nafasi adimu kabisa ya kuzungumza na mtu kama mimi. Japo kuna baadhi ya watu katika maeneo haya wananitoa mimi ufahamu na kuniona mimi sina akili. Kumbe hii iko tofauti sana. Mimi wacha nikujibu kwa jinsi ambavyo ninavyojua. Ukubwa wa binadamu siku zote ni akili na ufahamu waliokuwa nao. Japo miaka ni sehemu ya ukubwa wa binadamu, wanyama pamoja na mimea.
Aha. Sasa mbona mimi nina akili nyingi sana na nina uwezo wa kufikiri, lakini pia nina miaka zaidi ya 18, kwa maana kwamba nina uwezo wa kufanya jambo lolote lile, lakini haniamini.
Binti, ugomvi wenu na malumbano yenu niliyaona siku ile. Tena niliyaona vizuri sana kwa maana ya kuyashuhudia. Lakini tu mimi nikwambie, binadamu tulio wengi sana tuna tabia ya kuhukumu pasi na kufanya utafiti. Ila ukitaka majibu ya maswali yako, basi nitafute wakati mwingine.
Mbona anahisi kama sikuelewi hivi?
Binti, kama unahisi unielewi, basi mimi pia naomba uhisi kama unanielewa. Hii itakusaidia sana.
Kaka Machindo, niwie radhi sana kwa kukufatafata, kwa sababu naamini mimi naweza kuwa na faida na wewe kuliko wewe kuwa na faida na mimi. Na kama nilivyokuambia toka mwanzo, Nimekuchukulia wewe kuwa ni miongoni mwa watu wenye akili timamu kwenye hiki kijiji. Unaweza kunishauri mengi tofauti na wanavyokuchukulia watu wengine.
Hivi wewe unadhani kuwa karibu na mimi kuna kitu chochote unakipata? Na kwa nini udhani ya kuwa wewe kuwa karibu na mimi basi wewe unapata faida kuliko mimi kupata faida kuwa na wewe?
Mimi nasema naweza kufaidika mimi kuwa karibu na wewe kuliko wewe kufaidika na mimi, kwa sababu asilimia kubwa nahisi mimi ndo nina shida zinazoweza kutatuliwa na wewe. Na toka siku ambayo tuliweza kuonana kwa mara ya kwanza nilikwambia muonekano wako tu ndio unaotafsirika vibaya, lakini sio kauli zako wala maneno yako. Na bila shaka ulitaka kunipa vyeo siku fulani, lakini pia ukakataa kunipa nyota ili utake tu niwe karibu na wewe, kwa maana ulidhani naweza kubezwa na wanakijiji ama watu walio karibu na mimi kwa sababu ya kuwa karibu na wewe. Naomba nikushirikishe kitu kinachonisumbua mimi. Ukipata nafasi ya kunishauri, nishauri vizuri. Mimi nina mwanamke ninayempenda sana, zaidi ya sana, na tumezungumza vitu vingi, lakini nilipohitaji kutaka kujitokeza kwenye familia yake huyo mwanamke, kiukweli familia yake imekuwa hainihitaji, hainipendi na wala haitaki mimi niwe karibu na yule binti, kwa maana ya wao hawataki nitekeleze lile ambalo linaweza kumpendeza hata Mwenyezi Mungu.
Bila shaka huyo mwanamke ni Aisha.
Wewe umemjuaje?
Katika kijiji hiki chote inawezekana kukawa na mkulima ama wakulima. Wakulima hawa wanawezekana wakawa wamepanda mbegu baada ya kulima shamba. Wakapanda mbegu. Baada ya kupanda mbegu wakailinda ile mbegu. Baada ya ile mbegu ikaja ikachepua kwa maana ya kustawi. Mkulima huyu anatabasamu kwa maana ya kufurahi sana kuona sasa kile alichokitarajia ndicho anakuja kukipata. Unatumia muda mwingi sana wa kulilinda lile shamba ili watu ama ndege wasije kuharibu mazao ambayo wewe umeyapanda. Sasa muda wa mavuno umekaribia. Mkulima unavuna mazao yako, unakwenda kuyaweka kwenye ghala. Lakini cha ajabu, baada ya mavuno ya mazao yako, yale mazao yanaliwa na watu wa aina tofauti tofauti, wenye nacho na wasiokuwa nacho. Lakini cha kushangaza, huwezi kumzuia mtu yoyote asitumie aina ya mazao ambayo wewe ulitumia muda mwingi sana kuyalinda.
Hivyo unaongea nini nikuelewe? Wewe ni kichaa na mimi siwezi kukuelewa. Unachokizungumza wala hakiwezi kuingia akilini. Eti matokeo yake sijui unaongea mashairi gani, sijui unajifanya wewe mtu wa tenzi, sijui mtu wa mashairi, sijui mtu wa kitu gani. Wewe ni kichaa tu.
Unajua nafurahi sana kila ambapo napokutana na wewe. Unajua kuna wakati wewe unashindwa sana kunielewa, na si kwamba unashindwa unajifanya unielewi, hali ya kuwa kuna muda unanielewa sana wewe.
Mimi nikuelewe wewe kichaa? Mimi nikuelewe wewe kichaa? Mimi nitakuwa so Silver. Silver, mimi nikuelewe wewe kichaa?
Kama watu watapita wawili au watatu wataniona mimi na wewe tunazungumza hapa, huoni kama watakuona na wewe kichaa kama mimi?
Mimi? Sasa hapa tunathibitisha zaidi kwamba ni kichaa. Hivi mimi leo hii na mavazi yangu haya na elimu yangu, mimi nimesoma ujue. Watakuwa na wewe ndio kichaa. Mimi Silver niwe kichaa? Ama kweli kichaa hajui kichaa chake.
Mimi nina uhakika wa 100% Kama watapita watu wawili ama mmoja hapa tuliposimama wakaona wewe unajibizana na mimi, mtu ambaye unaniita mimi chizi, basi nina uhakika wewe watakuona ni chizi zaidi kuliko mimi.
Unasemaje wewe? Hivyo najua wewe ipo siku nitakuvizia nikukabe wewe. Wewe nakwambia ipo siku kichaa kitaisha wewe. Wewe siku wewe subiri.
Binti, mimi nikwambie tu, wasichana mlio wengi mnadhani ya kuwa kuwa na wingi wa wivu ndio chachu ya mapenzi. Lakini mimi nasema haipo hivyo. Wingi wa wivu ndio upelekea mahusiano kufa na kufikia kikomo.
Asa kwa nini ipo hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu siku zote wivu ndio Israeli wa kwanza wa kuvunja mahusiano. Na kama utakuwa uyasadiki haya maneno ambayo mimi nazungumza siku ya leo, basi mimi nakutuma na nakwambia nenda kwa watu ambao wao mahusiano yao yamekwisha vunjika, alafu uwaulize mahusiano haya yamevunjika kwa sababu gani? Wivu kidonda. Ukishiriki utakonda. Ndugu yangu Silva, leo nataka nikupe kaelimu kidogo ambako kakutoe ukakasi katika macho yako. Mimi niseme tu, usiwe kama vijana wanaume wa mjini ambao wao wanajidhibiti kwa kuishi mjini kwa kufanya vitu vifuatavyo. Unakuta kuna wanaume wengine wanasuka kama akina mama. Lakini pia unakuta wanaume wengine wanapaka kalikiti ili waonekane wao ni bora kuliko watu wengine. Na kuna wanaume wengine wanatoboa masikio kabisa kama mabinti, na wengine hutoboa mpaka pua. Na kubwa na ya kushangaza, kuna wanaume wanavaa mpaka vikuku vya miguuni. Na kuna wanaume wengine pia wao huvaa vibegi hapa mbele na kujiona wao ni bora kuliko watu wote. Na watu wa aina hii wakija sehemu zetu za vijijini, basi wao ndio hujiona wanaume, na wengine huchukua mpaka wake za watu kwa kuwadanganya, kumbe hawana maisha yoyote.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Nisikilize ndugu yangu Silva, mimi hapa ndo mwenyekiti wa kikao, wewe ni kama msikilizaji tu. Kwa hiyo nataka kunisikiliza mimi nini ninachokizungumza. Na kwa kitendo hiki cha kuninyoshea kidole hapo, mimi nakufananisha na mtu mmoja wa zamani sana. Huyu anaitwa Abunuwasi. Abunuwasi alifanya mambo mengi sana katika jamii. Alifanya mambo kwa kutumia akili, lakini mengine ya kutumia akili. Lakini pia busara yako Silva naifananisha na huyo huyo Abunuwasi ambaye alitumia nguvu nyingi sana kukata tawi la mti ambalo alikalia.
Hivi sisi kama tunajifunga hapa kijijini, huyu jamani kichaa kweli au sio kichaa huyu? Mwe, wandu mwe. Mbona siuelewa? Ha! Haki ya Mungu.
Aisha, katika haya maisha hakuna jambo linaloweza kubeba hisia ya mtu mwingine. Na usizani kila jambo unaloliona kwako wewe ni muhimu, basi na kwa mtu mwingine pia litakuwa muhimu. Hivyo usiruhusu kuumizwa na hisia za watu wengine, kwa sababu wakati wewe muda huu unalia, kuna watu katika majumba yao nao wanalia kama unavyolia wewe.
Sasa nifanyeje mimi na matatizo ninayopata?
Aisha, sasa hivi unatakiwa kuwa jasiri, mvumilivu na mtu mtulivu. Na ukishindwa kufanya hayo yote, basi mimi sioni shida kukufananisha na mtu mwenye furaha kubwa, alafu baadaye furaha ikizidi anapiga ngumi ukuta kwa ajili ya furaha yake, aliyakuwa mkononi anapata maumivu. Huo utakuwa ni ujinga.
Kwa nini umekuwa mtu wa kunipa misemo tu? Kwa nini umekuwa mtu wa kunipa mafumbo tu? Sikuelewi. Sikuelewi.
Aisha, unatakiwa unielewe kwa haraka sana, kwa sababu haya ninayozungumza na wewe yana faida kwako na kwa watu wengine. Pole sana.
Kuanzia leo hii ninavyokuambia, sitaki uwe na ukaribu na yule chizi Maarifa. Narudia tena, kuanzia hii leo sitaki uwe na ukaribu na yule chizi Maarifa.
Kaka, unajua sikuelewi. Kwani amekukosea nini yule kijana? Na kwa nini hutaki kuniona mimi na ukaribu na yule kijana? Kwani yeye pia si kiumbe cha Mwenyezi Mungu, ana haki kama ulivyokuwa na haki wewe. Kwa nini mtenge sasa?
Unasema una akili wewe? Ngoja nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Unakumbuka siku kadhaa zilizopita ulinifuata hapa, ulikatisha kabisa usingizi wangu, ukaniambia kaka, nimekutana na mtu ambaye ni kichaa na ni mtu wa ajabu, na ulisubutu kuniambia kwamba safari ya kwenda kisimani niwe na kusindikiza, la sivyo utakuja kukatwa mapanga. Kwa hiyo leo hii kichaa amekuwa na thamani sana kwako. Hivyo una akili timamu wewe? Kichaa atakuwa na thamani kwako? Kichaa ni mtu wa kudharaulika.
Naomba nipe muda kakaangu.
Huenda thamani yake na faida zake nazoziona mimi, wewe pia huenda ipo siku ukaziona, kwa sababu yeye ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, hataki kutengwa kama yeye ambavyo unafikiria. Ana haki kama walivyokuwa na haki binadamu wengine. Nakuomba
Ay. So menyawe ulina mambuli awe. Mimi nione thamani ya kichaa. Kichaa ni mtu wa kutupwa. Ndio maana vichaa wamezagazagaa mtaani huko, hawathaminiki. Leo kichaa atakuwa na faida? Kama wewe kichaa sio ndugu yako, atakuwaje na faida? Kichaa na ndugu zake wengi, mbona hawamthamini? Wamemuona kwamba hana faida kwao. Leo kichaa atakuwa na faida kwako? Wewe huna akili wewe mtoto wewe. Huna akili kabisa wewe. Hebu ondoka hapa.
sasa, si tunaongea kaka.
Uyanga nuna anweshi. Uyanga nani awe? Sitaki kuongea na wewe. Hebu ondoka hapa. Toka.
Sasa kaka,
Sitaki.
hivi Rukia, unajua kama kaka yangu ananikataza mimi nisiwe na ukaribu na yule chizi Maarifa? Hapendi hata kuona, ila mimi siachi kuwa na ukaribu na yule kaka, kwa maana nahisi kuwa mbali naye nitakosa vitu vingi sana kutoka kwake. Ni mtu mmoja ana maarifa sana, ana akili nyingi sana. Au unasemaje?
Hivi Chizi Maarifa kamfanyia nini? Na kwa nini anamchukia Chizi Maarifa hivi?
Hata sielewi.
Hivi unajua katika kijiji hiki 85% wote wanamwamini Chizi Maarifa. Na najua ana upeo mkubwa sana kuliko watu wanavyofikiria au wanavyoona. Sisi tupo naye karibu, anajua na sisi machizi.
Hapo hata mimi najiuliza sasa. Unajua hata vile mimi na wewe tunavyokuwa karibu, sisi tunafanya fanya, hapendi hata kidogo. Unakumbuka ile siku ambayo tulikuwa tunatoka kisimani kule bondeni tukakutana naye? Ile siku mwenzako nirudi nyumbani mpela mpela, nikaenda nikamwambia kakaangu kwa hofu kubwa sana. Na mpaka ilifikia hatua nikamwambia kaka, naomba kuanzia leo usiniamshe asubuhi na mapema kwenda kisimani. Sasa mimi nahisi ile imemjengea kwa sababu jinsi nilivyomuelezea nimwambia mtu anatisha sana. Kwa unaona kakaangu, hiyo ndo sababu.
Kumbe yote umesababisha mwenyewe. Usingemwambia kakako, asingekuwa anatia uoga.
Ho, we vipi wewe? Uonge kwa na kakako usingemwambia kakako wewe?
Sasa ningemwambia nini? Ningekaa nao moyoni.
Mbona usinitibue? Wote tulikuwa tunamuogopa. Au kwa ujasiri wako kwa ndio ulianza ujasiri wa kusimama naye na kumhoji maswali?
Sio hivyo. Mbona mambo mengine wanawake tunayofanya, mbona umwambie kaka?
Mambo mengine siri, nimwambie kaka inahusu.
Aha.
Mwenyekiti, lengo la kukutana hapa, mimi kijana wako hali yangu imekuwa si nzuri sasa. Maana tumezoea kusikia kwenye redio tu wanasema watu wasiojulikana, watu wasiojulikana. Sasa kijiji chetu kimepata bahati kumuona mtu asiyejulikana kabla hajatenda tukio. Maana mjini huko tunasikia tu limetendwa tukio na watu wasiojulikana, limetendwa tukio na watu wasiojulikana. Sisi tumemuona mtu asiyejulikana katika kijiji chetu. Sasa mwenyekiti, wanakijiji wa kijiji hiki tunaishi katika hali mbaya, mambo yetu hayafanyiki. Yaani mimi mwenyewe nafikia hatua mpaka pesa ya kula naipata kwa shida. Yule mtu yule ndo anafanya sisi wanakijiji tuishi kwa shida, maana mambo yetu hatufanyi sasa hivi kwa sababu yake yeye. Hatujui huyu mtu amekuja kwa ajili ya nani na kwa ajili ya kitu gani. Sasa kwa mamlaka uliyokuwa nayo mwenyekiti, itakuwa vyema sana ili wananchi wako tuishi kwa amani, yule bwana aondoke katika hiki kijiji. Tena usiwaze gharama za kumtoa yule mtu. Mimi nipo tayari hata kuvunja kibubu, yule bwana aondoke hapa katika kijiji ili maisha yetu yaendelee kama zamani.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Umechelewa. Ukisema hivyo unamaanisha nini? Kama kweli amekuja kwa shughuli maalum hasa inayokuhusu wewe, kwa mfano, basi ujue wewe upo kwenye mikono yake. Unapotaka kusema naacha, tayari umechelewa, maana tayari upo mikononi mwake. Sasa labda kitu ambacho tu nikwambie wewe na wengine ambao mnashirikiana katika masuala yenu, endeleeni kufanya.
Aisha, usiwe kama wanawake wa Dar es Salaam.
Hawa wanawake wa namna hii utamkuta anatuma message saa 6 usiku, 7 mpaka 8. Mara anatuma message I love you 1, mara I love you 2, I love you 3, I love you 4, mara my baby, sweetie, majina mengi ya ulaghai. Na kama haitoshi, kama atatuma message hizi akaona ajibiwi, basi utakuta anatupa message nyingine. Anauliza swali moja ambalo la kipumbavu kabisa. Utasikia wanauliza, Mai, umelala? Sasa kama huyu mtu amelala alitaka ajibiwe na nani? Hey. Aisha, mimi bado nadili na hao wanawake wa Dar es Salaam. Utamkuta mwanamke wa Dar es Salaam yuko radhi kuzitunza nywele kwa gharama kubwa kuliko kufuga kuku na bata. Pengine wangempatia pesa. Huu si ujinga original. Kwa hiyo kwa sababu wewe ni mwanamke wa kijijini, unatakiwa ujistiri. Haya mambo ndio unatakiwa wewe usiyafate, kwa sababu wewe ni mwanamke mstaarabu na mwanamke mzuri.
Hapo tu ndo tunapokosana mimi na wewe. Kwa nini unapenda kuweka mafumbo mafumbo wewe? Kwa nini hupendi kuongea vitu vikaeleweka? Ili nami nikapata kukuelewa. Kuna wakati wanatamani sana kukaa nawe na kushauriana na wewe, lakini pindi tu ninapotoka kukutana na wewe, nikirudi nyumbani kwetu, inanilazimu mimi kujitengea muda wa ziada ili nipate kuyatafakari maelezo yako. Kwa nini? Hebu badilika basi.
Aisha, mimi kabla sijakujibu kitu ninachokitaka, mimi nikuulize tu, unaweza kuniambia faida ya bamia katika mwili wa binadamu?
Hapana.
Kama huwezi kujua faida ya bamia katika mwili wa binadamu, basi mimi niseme tu hata hiki ninachokizungumza huwezi kujua faida yake.
Sikiliza bwana mwenyekiti, lawama zilizokuwepo ndani ya kijiji hichi juu ya Chizi Maarifa hazipo sawa. Kwangu mimi nimemuona yani Chizi Maarifa yupo sahihi kabisa. Sio vizuri bwana mwenyekiti. Nimekaa nikachunguza kwamba hana tatizo lolote hapa kijijini. Kwa hiyo asitengwe mwenyekiti, asitengwe yani. Tuwe naye.
Mimi nimekuelewa. Kwa muonekano wake anavyoonekana ni chizi kabisa. Sasa napata wasiwasi ya kukuuliza, uliwezaje kugundua kwamba huyu mtu ni sahihi na hana tatizo, hasa kutokana na mambo yake anayofanya na jinsi ya muonekano wake? Hivi unaweza ukathibitishaje kwamba mimi unataka kunishawishi nione kwamba yule ni mtu sahihi kwenye kijiji na hana tatizo? Uliwezaje kufanya kitu cha namna hiyo?
Uthibitisho wangu upo hivi. Yaani tangu aingie ndani ya kijiji hichi nilishaanza kumfuatilia nyendo zake. Na kweli nikaona kwamba hana tatizo na mtu. Hajawahi kufumwa na mwanamke wa mtu, sijaona akatembea na binti wa mtu, na sijasikia habari zake chafu zozote. Kwa hiyo ninachoomba kwamba asitengwe ndani ya kijiji hiki.
Nimekuelewa. Labda nikwambie yule ni binadamu kama walivyo binadamu wengine. Tatizo lake ni moja tu, jinsi alivyo na maneno yake na masuala yake anayoyafanya. Napata yani ugumu wa kumuelewa uhalisia wake, na ndio maana nakuangalia afu sija kumaliza. Ila hili swala bado lipo kwenye himaya ya kijiji changu. Mimi nitajua cha kufanya.
Mwanami, ndugu yangu, mimi leo nataka nikwambie kitu kimoja. Yule mwanamke hata awe mkali kama simba au chui, lakini mwisho wa siku lazima atakubali matokeo tu, na wewe utamuoa. Na yule kaka yake ambaye anajifanya yeye ni jeuri, kiburi, Fedhuri, na anayekataa wewe usimuoe ndio huyo huyo mwisho wa siku atakayekuwezesha wewe.
Mimi nakuelewa sana kaka yangu Machindi, tena zaidi ya sana, ila tatizo lililopo kwa sasa hivi, kila panapokucha nazidi kuwa na hofu, najawa na hofu, sijajua ni kwa nini.
Hofu lazima uwe nayo, kwa sababu wewe ni mkweli na una nia ya dhati kabisa na yule binti. Na laiti kama yule kaka yake angetambua dhamira ulionayo wewe juu ya dada yake, angekubali mapema sana wewe umuoe yule binti. Ila amekosa ufahamu wa kujua kwamba thamani ya mwanamke wa sasa hivi ni kama bamia, ikisha komaa tu haina kazi tena.